Sasa hivi unaona huyu jamaa saa hii ako ndani. Yeye kazi yake imekuwa ni kutafuta wale wanawake wenye wako na pesa, wanawake lonely. So huyu msichana inasemekana ya kwamba hiyo shamba yenye huyu msichana alikuwa nayo ni one of the inheritance yenye alipewa na wazazi, kwa sababu huyo msichana inasemekana ni msichana wa Kijaluo, msichana ambaye anaitwa Teresia Adhiambo Odhiambo. Shamba yenye alipewa na wazazi wake. Huyu msichana, my friend, ni business woman, amekuwa na biashara zake mingi, na unajua ni ngumu mtapeli kukuja kukuibia pesa zako kwa account. Ni vigumu mtu mtapeli kukuja kuiba kila kitu kwa mabiashara zako, utajua. Sasa I think huyu jamaa wakati alikuwa anakulana na huyu madamu, kwa sababu inasemekana walikuwa kwa relationship, kwa sababu kama hamko kwa relationship there is no way mtu atakuja aingie mpaka kwa nyumba yako atafute documents mpaka aende aforge. Wewe usijue ya kwamba ati mtu amekuibia, mpaka ile siku mwenye ameuziwa anakuja kukufurusha ati anataka kujenga pale, ndio unagundua haya. Ongoja kidogo, ongoja kidogo. Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Kuna hizi news za huyu jamaa kwa jina Ringtone, a gospel musician, mwanaume ambaye sasa hivi guys alikuwa charged kwa conspiracy ya land grabbing, shamba yenye ina worth 50 million. Imagine huyu jamaa akiwa na mwenzake kwa jina Alfred Juma Ayora, ladies and gentlemen, walishirikiana kufoji makaratasi za shamba ya mwanamke, shamba ambayo, ladies and gentlemen, inasemekana waliuza. Na baadaye mwenye alinunua, ladies and gentlemen, akakuja ati anataka kujenga pale. Ndio huyo mwanamke akamwambia hapana, hii shamba ni yangu. Unaona? Hiyo story ilileta shida, ladies and gentlemen. Huyu jamaa aliweza kushikwa wakiwa na mwenzake, wakatoka na bond. So walipotokanga na bond, ladies and gentlemen, huyu Ringtone amekuanga nje, na kuna siku alikuwa anafaa kurudi kotini kesi yake isikizwe, hakuenda. Unaona, amekuwa akiitwa kotini haendi, hadi koti ya Milimani ikaweza kutoa a court order ya warrant of arrest ya kwamba huyu jamaa hatafutwe, ashikwe na aletwe. Unaona? So huyu jamaa alipopatikana aliweza kuletwa moja kwa moja hadi kotini, na sasa hivi huyu jamaa atakuwa ana face charges za nini? Za kuibia mwanamke shamba na pia forgery. So you can imagine, ladies and gentlemen, huyu Ringtone Apoko, ladies and gentlemen, hii jina yenye anaitwa Ringtone inasemekana si jina zake. Jina zake kamili, ladies and gentlemen, anajulikana kwa jina Alex Nyachoga. Huyu Alex Nyachoga ndio jina yake, wala sio Ringtone vile tunajuanga. Unaona, huyu Ringtone, ladies and gentlemen, wakati aliimba ile wimbo ya Pamela njoo kwa Mungu, Mungu anakupenda, ni nini kinachokufanya kwake Mungu? Hiyo wimbo iliendanga viral wakati huyu kijana alikuwa mdogo, na wakati huo ndio alianza kuibia Wakenya, na si mara ya kwanza huyu jamaa kuibia Wakenya. Kuna wakati pia ameshawahi kuibia watoto wa shule pesa zao, akadanganya watoto wachange pesa fulani, atawaletea t-shirt zenye na ambazo zimeandikwa jina yake. Akaingianga na hizo pesa mitini, ladies and gentlemen, akaingia na hizo pesa mitini.
Ringtone Apoko ananitusi egesagane kerinya. Ringtone Apoko, usidhani tumesahau pesa za t-shirt zenye tulicollect when we were in high school. Eti utatuletea t-shirt za Pamela na Bambika na Christ. We never saw those t-shirts. You owe us. Uko na pesa zetu. Dash me my 250 shillings. Mbona unaibia watoto wadogo? Turudishie pesa zetu. Mimi sijasahau, sisahauingi deni. Thank you.
Wakati huyu jamaa aliweza kukua ako sawa, wanawake wengi sana, wacha nikwambie, walipenda huyu jamaa. Alidate wanawake matajiri, watoto wa matajiri, business women matajiri. Huyu jamaa, wacha nikwambie, hakuna mwanamke ajalala na yeye. Ukitaka wazungu, huyu jamaa my friend, wakati alikuwa anaendeshanga Range Rover kitambo, alikuwa na mwanamke mzungu, mwanamke mwenye ako na pesa kama njugu. Lakini huyu jamaa wakati aliweza kukua star, ladies and gentlemen, aliweza kudevelop nyege zingine ambazo sio za kawaida. Akawa analala na wanawake tofauti tofauti, unaona. Akawa sasa yeye juu ni star, wanawake wengi wanampigania, awezi akakuwa kwa jela ya mapenzi na mwanamke mmoja. Yeye atakuwa ana promise wanawake amewapenda, anataka kuwaoa wanawake wenye wako na pesa, anawadanganya vile sijui biashara yake inakaaje, anawapora pesa, anawapora pesa. Na hawa wanawake wengi ni matajiri na hawawezi wakataka kuaibishwa. Sasa juu jamaa anawapora na anaingia mitini, na wao wanamwachia tu Mungu. Mumekuwa mkiambiwa hapa, ukawai wachiwa Mungu na mtu, wacha nikwambie, wewe jua tu maisha yako iko kwa shida. Heri hata mtu akushike akuweke ndani kuliko akuachie Mungu. Jua anapokuachia Mungu, wacha nikwambie, Mungu wanga anakuaibisha mpaka dunia mzima inakujua. Sasa hivi unaona huyu jamaa saa hii ako ndani. Yeye kazi yake imekuwa ni kutafuta wale wanawake wenye wako na pesa, wanawake lonely. So huyu msichana inasemekana ya kwamba hiyo shamba yenye huyu msichana alikuwa nayo ni one of the inheritance yenye alipewa na wazazi, kwa sababu huyo msichana inasemekana ni msichana wa Kijaluo, msichana ambaye anaitwa Teresia Adhiambo Odhiambo. Shamba yenye alipewa na wazazi wake. Huyu msichana my friend ni business woman, amekuwa na biashara zake mingi, na unajua ni ngumu mtapeli kukuja kukuibia pesa zako kwa account. Ni vigumu mtu mtapeli kukuja kuiba kila kitu kwa mabiashara zako, utajua. Sasa I think huyu jamaa wakati alikuwa anakulana na huyu madamu, kwa sababu inasemekana walikuwa kwa relationship, kwa sababu kama hamko kwa relationship there is no way mtu atakuja aingie mpaka kwa nyumba yako atafute documents mpaka aende aforge. Wewe usijue ya kwamba ati mtu amekuibia, mpaka ile siku mwenye ameuziwa anakuja kukufurusha ati anataka kujenga pale, ndio unagundua haya, kumbe shamba yangu ilienda. So kuna tu kitu moja yenye inaweza sababisha huyu jamaa amanage kufanya nini? Kuchukua hiyo shamba ama kuforge hiyo shamba. Wakati alikuwa kwa mapenzi na huyu mwanamke, alimpea mapenzi vizuri, akampagawisha. Ni kama alikuwa anamkula huyu mwanamke mpaka anaisha nguvu. Wakati huyu mwanamke amemwaga, unajua mwanamke akimwaga mara mingi guys, huanga anazima. So huyu mwanamke ni kama wakati alikuwa amezima, ndio huyu jamaa anapata nafasi ya kupekua pekua ma documents kwa hizo ma wardrobe. Anaingia kwa ma wardrobe, kwa ma drawers, akiangalia akiangalia akiangalia. Na wakati alipatananga na hizo documents za shamba, akaenda akafanya search na ikamuonyesha kweli hiyo shamba ni huyo madamu. Huyu jamaa anasema alienda akaforge, na forgery ya documents zenye na ambazo ako nazo zinaonyesha ya kwamba hiyo shamba aliwachiwa na babu ya mababu zake. Yaani ni shamba yenye aliwachiwa na familia yake. Unaona? Na ni shamba ya 2 decades ago. Sasa wamefanya research wakaona we, huyu jamaa hii shamba hata mwenye shamba hawako related. Hawako related hata kidogo. Huyu ni Mkisii na mwenye alinunuanga shamba ni Mjaluo. Na unajua mtu kuacquire shamba Karen inamaanisha huyu mtu kwa serikali alikuwa mtu mkubwa sana, manake Karen ni kwa wadosi. Mpaka ukuwe na historia ya jinsi ambavyo ulikuanga na pesa ndio ukaamua kununuanga shamba Karen. So na huyu kijana wetu kwa jina Ringtone, si tunamjua my friend, alikuanga chokora, alikuwa street boy, ametesekea Mombasa, amehangaika kwa street mpaka siku moja akachukuliwa Kwa shule ya orphan, na huko ndiko mahali na ambapo aliweza kuchukuliwa akasomeshwa. Ndio hapo sasa ndio career yake ikakuja ikafanya nini. Huyu jamaa baba yake, wazazi wake ati walimtupa akiwa mdogo. So there is no way wazazi wake wakuwe maskini wamutupe, alafu all of a sudden, ladies and gentlemen, ati anakuja kutuambia kwamba ati ako na shamba, wakati yeye mwenyewe background yake ni dark, haijulikani. Hata hii jina yenye anatumia, my friend, haipendi vile, haipendangi vile, kwa sababu baba yake ni maskini na alimkataa. So inasemekana, ladies and gentlemen, huyu Apoko huyu, ladies and gentlemen, huyu Apoko huyu anaitwa Alex Nyachoga Apoko. Huyu jamaa, hiyo ndio imekuwa kazi yake. Amekuwa akichase after rich women. Unaona, amekuwa akichase after rich women. Once ameona wewe ni mwanamke uko na pesa na haunanga bwana. Guys, kama kuna kitu chenye ni ngumu kupata ama mtu kukua nacho ni bwana. Unaweza ukapata boyfriend, lakini bwana ni ngumu sana. Na wanawake wengi wenye wako na pesa wanatakanga waolewe na wanaume wenye wako na jina. Ndio wanapozaa watoto wazae watoto wenye wana majina. Na wanawake wengi wanadhaningi ya kwamba hawa masuperstar watakapopendana na wao wazae watoto wataishi kama Diana and Bahati, watakuwa na YouTube channel yao, they will be doing big things. Lakini hawa wanaume watapeli, hao wanga wanakupromise ya kwamba tukioana tutakuwa tunaishi vile, lakini lengo yao sio ati wanataka kukuoa. Juu hawa ni watu already washa hapa, hawawezi wakaoa mwanamke mwenye wamelala na yeye more than twice. They cannot cross the same river twice or thrice or more than 10 times. Unaona? Akilala na wewe mara ya kwanza, mara ya pili, wacha nikwambie ni hivyo. Juu wakati analala na wewe zaidi, asikiangi hiyo ladha. Na wanawake ni wengi wenye wanataka kulalwa. Mbona ajifunge na mwanamke mmoja? Hivyo ndivyo watapeli huanga wana reason. Mtapeli ni mtu mwenye ana reason kama mtu mjinga. Saa hii Apoko anafaa kukuwa kwa na bibi na watoto na watoto wazungu. Alikuwa na mwanamke tajiri, mwanamke mwenye alinunulianga huyu jamaa Range Rover. Huyu jamaa alikuwa anaishi maisha mazuri. Ukiwa pale Chiromo Mochari, ladies and gentlemen, umeshika hii barabara ya Ngong, hapo tu mahali Chiromo iko kwa mteremko namna hii, kwa kamlima hivi, pande hii hapo tu kwa kamlima pande hii, hizi nyumba ziko tu hapo kwa highway, hapo kwa barabara. Hapo ndio mahali Apoko alikuwa anaishi kitambo zaidi, kitambo zaidi ma 2000 huko hivyo. Huyu jamaa alikuwa na pesa bwana. Apoko alikuwa na pesa ma 2000, ma 2011 huko. Huyu jamaa alikuwa na mapesa mingi sana. Alikuwa anaishi village. Mimi nilikuwa namuonanga tu kwa Range Rover ya Black Spot na mwanamke mzungu pande hii na yeye mwenyewe anaendesha. Jamaa alikuwa anaishi poa. Lakini imagine alitapeli huyo mwanamke akamuhanya, akamuhanya, na ni mwanamke alikuwa ametoka kwao amekuja Kenya, nadhani amepata boyfriend, kumbe ako kwa relationship na mtapeli. Mwanamke akaona maisha yake imetumika vibaya, pesa zake zimetumika vibaya, akaamua kumuacha tu na hizo mali na akaamua kwenda. Apoko amekuwa akionyesha watu manyumba zenye ni expensive, akidanganya watu ni zake. Sijawahi elewa huyu jamaa alimanage aje kupata hizo nyumba kufanyia ndani content, wakati huyu jamaa ni mtapeli na hana chochote. Yote tu ni kwa sababu ile company yenye ako ndani ni ya matajiri. Unajua tajiri, kuna matajiri wengine hata ni watoto wa wadosi. Mababa zao walikufa kitambo na ni matajiri, labda wanaishi ng'ambo na wako na mashamba huku Nairobi. Unakuta mtu ako na shamba kubwa sana, anaamua kuchukua mtu kama Apoko, anamwambia ni aje, we kahanga tu hapo ukitulindia hii boma yetu, badala imee manyasi nini nini, tulindiange tu. Si ati wamekuuzia wewe utulindiange, yeye tu ni kama kiateka kwa hiyo boma. Sasa anachukua hiyo place ni kama yake. Kuna watu, wacha nikuambie, walipewa opportunity but hawaitumiangi vizuri. Huku Makare na my friend, ukienda kwa hizo maboma utakuta hizo maboma ni sawa, ziko na wafanyakazi, lakini wenyewe hata waishi Kenya, wanaishi ng'ambo. Hizo nyumba zinakuanga tu. So imagine watu kama hao guys, Ukiwapata mtu kama Jackson, mimi nipate mtu kama huyo, aniambie Jackson, kuliko upitie magumu, si ukuje uniangaliliange nyumba yangu. Unaona? Muwe mnaniangalilia boma, mna prune vizuri nini nini. Hata kama nitasaini makaratasi ya kwamba mimi nitakuwa na take care ya hiyo boma mpaka ile siku mwenyewe ataikujia. My friend, hao watu wanakuweka maisha mazuri. Unawaangalilia boma, wengine mpaka hata wanakusupport hata na kipesa bana. Kwa sababu my friend, huwezi kuniambia kwamba utatoka na mtoto kwa ghetto na watoto kwa ghetto, umeenda kuishi place kama Karen. Watoto wako utasomeshea wapi? Shule za Karen huwezi afford bei, my friend. Sasa itabidi uishi Karen na watoto wako wakose kusoma. So inabidi hata hao matajiri wakusupport hata kusomesha watoto, kwa sababu you cannot live in Karen and yet Karen school fees kwa mashule huko ni za matajiri. Unaona? Ndio maana unaona guys, saa zingine ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. So mtu kama Apoko ni mtu mwenye na ambaye sasa hivi anafaa kuwa na watoto wakubwa sana. Lakini huyu mwanaume hata hatujawahi sikia hata mwanamke yote akiclaim ya kwamba hako na mtoto wake. Huyu mwanaume ameharibu ujana wake namna hiyo kwa sababu ya tamaa za kulalanga na wanawake. Ni uchungu sana. So wakati huu jamaa guys ako ndani sasa hivi, hatujui atatoka lini, but sisi letu tu ni kuwawarn wanawake wenye mko na mapesa mingi, tafadhali please usiingie na mwanaume kwa sababu kwa relationship kwa sababu ni msanii. Angalia historia ya mtu. Mimi siwezi nika-advise mwanamke yoyote saa hii hapa aende akachukuane na hao musician wenye hawana maisha. Musician wenye wameishi kwa industry miaka na miaka hawaoi. Mumeona hata wakina Eric Omondi juzi wameachana mabibi zao. Mtu amekuwa kila na wanawake akiachana, wanaachana. Juzi ameachana tena na bibi yake. Yote tu ni kwa sababu ya nini? A concentrate na hizi miradi zenye ameanzisha hizi za kuchangishanga pesa, watu wakikutumia pesa ukisaidia maskini. Sasa unatupa familia yako. Hao ndio wanaume ambao mnaenda kwa wao. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. So I hope mmeweza kunipata vizuri. Ningependa muweze kuacha pia maoni yenu hapo kwa comment section, mniambie mna yapi ya kusema kuhusiana na hili swala. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.